Shetta, mimi ni baba bora na walea watoto wangu mwenyewe. Shetta aeleza kuhusu malezi ya watoto wake licha ya kuwa ameachana na mama watoto wake. Mbali na hilo, amezungumzia juu ya ngoma yake mpya na Msosomola ambapo ameweka wazi kuwa Marioo_TZ aliiandika ngoma hiyo.
Naomba niulize swali lingine.
Yaani nani anawalea kina Kaila?
Nawalea mimi ndo yani best dad. Ukiambiwa baba bora atoke ni mimi, kwa sababu mimi ndo nalea watoto na tukishirikiana na mama yao. Na actually sasa hivi watoto wako nyumbani.
Ni watoto wa kike, unawezaje?
Wako na dada anawasaidia, dada wa kazi na vitu kama hivyo. Yeah.
Tukutegemea utaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kupata mlezi.
Complicated kulijibu hilo swali sasa hivi. Yeah.
Mama Kaila ame move on na mtu mwingine ambaye anaendelea naye.
Actually yes, ana mambo yake na ana mahusiano yake na nisingependa kuyazungumzia, but it's very good. I'm happy with her and I hope she's very happy with me. That's why umeona tunalea watoto, tunacheka, anakuja anaona, sometimes tunakaa na watoto tunatoka. Yani we are very good. Hatuna uadui. Na mimi kitu nataka vijana wenzangu na watu wengine wagige, kuachana sio uadui na vitu kama hivyo. Mnaweza mkaachana na mambo mengine yakaenda, umenielewa? Kwa hiyo we are happy, very happy. Mimi familia ni kitu ambacho kipo, yani sitaki kujifunza. Mimi ni family man. Mimi napenda tu watoto wangu, napenda mtu yote ambaye yuko karibu yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wa upendo, yani si fake upendo. Kwa watoto wangu naamka asubuhi na waandaa wakiwa wanaandaliwa actually na dada, lakini mimi uwepo wangu pale upo. Mtoto yule mdogo mimi nampeleka shule mwenyewe, ndo naenda ofisini, umeelewa? Kaila anachukuliwa na school bus na hakikisha amepanda school bus, na ikimrudisha dada anamchukua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna nani na maisha mengine. Amadai mimi ni mtu wangu sana, umeelewa? Sitaki kuzungumza mambo mengine yaliyopita kwa sababu waandishi wa habari ndo story zenu zinavyokuja. Sitaki tuzungumzie yaliyopita kwa sababu kuna mambo mengi sana yalipita, but Amadai is one of my best brother, na ndio maana unamuona hapa leo, na sio na Msosomola. By the way, exclusive na Msosomola, mtu ambaye aliandika ni Marioo. Marioo ameandika wimbo wa Msosomola miaka 4 kabla yeye hajatoka. Kabla yeye hajatoka, yani kabla hajaoa Marioo. Umeelewa? Producer amefanya kimambo, kwa hiyo alikuwepo wakati pia tunafanya Amadai pia alikuwepo, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasaidia na Amadai kafanya vitu vingi kwangu, mimi nimefanya vitu vingi kwake, especially kwenye haya mambo ya tasnia. Kwa hiyo it's my young brother, whatever it is.
Chino yuko pembeni hapa, kuna
Chino, by the way, na Msosomola as a mini, what can I say? Na Msosomola, it's a very good song first of all, but I can tell this in front of people, without this guy na Msosomola video inaweza isingekuwa nzuri, labda tungefanya isingekuwa nzuri. Is it? Sasa hapo ukiingia mambo ya Kiingereza Chino ndo apendi. Kwa hiyo tunatumia lugha gani Chino?
Kiswahili tu kidogo.
Swala la dancers walikuwa 92.
92.
92. Kwa hiyo Chino amewaleta na Chino amesababisha movement dance na vitu vyote, yani swala zote la dance ni Chino. So big shout out kwa Chino, lakini siku hizi Chino naye anaimba. Kwa hiyo simchukulie chukulie tu dancer, ni mwanamuziki.
Umewalipa kiasi gani madansa 92?
92, Chino mimi nilimlipa Chino. Sasa Chino ni siri yake, unaweza ka hebu tu mambo ya malipo tuache.
Chino, dansa moja unamlipa shilingi ngapi kwani?
Dansa moja kwa hao ambao kuna level fulani la kuanzia laki kila mmoja.
Sasa 92 unataka kusema ni kiasi gani kimetoka chini?
Ah, hela ilitoka, mzigo ulikuwa mwingi tu.
Eh?
Mzigo ulikuwa mwingi na watu walikula, walifanya kila kitu. Sababu brother ni kweli peace ni mtu peace.